Ilikuwa ni wiki mbili kufika Pasaka. Ndani ya nyumba ya Bwana Masawe kulikuwa imejaa kelele za watoto, walikuwa wakikimbia huku na huko, wakifurahia safari yao ya kijijini, bila kujua kuwa kuna uchawi wamewekewa huko kijijini. Ingawa hii siyo mara yao ya kwanza kwenda kijijini, kila mwaka walikuwa wakisafiri kurudi kijijini kwao kwa ajili Pasaka. Na ilikuwa siku yao ya pekee kuona familia yao huko kijijini. Watoto walipenda kwa sababu kijiji kilikuwa kimejaa hewa safi, miti mikubwa na binamu zao wa kucheza nao pamoja. Hawakujua mwaka huu itakuwa tofauti, na hawakujua kuwa itakuwa safari ya kutisha na ya kusikitisha njiani. Mke wa Bwana Masawe aitwaye Eliza alikuwa bize akikunja nguo na kupika vitafunwa vya safari, na alikuwa akiandaa kila kitu ili kuhakikisha hakuna kitu kinachosahaulika. Lakini kuna jambo moja alilokuwa na wasiwasi nalo juu ya mume wake Masawe. Masawe hapendi kuomba Mungu kwenye jambo lolote. Basi Eliza akamwambia mumewe Masawe, "Tafadhali tuombe kwa dakika mbili tu," alisema huku akikunja nguo kwenye begi. Ila Bwana Masawe alipunga mkono kana kwamba anakimbiza nzi. "Eliza, acha kunisumbua. Mungu anajua ninasafiri, hahitaji nimkumbushe ili atulinde," alisema huku akicheka. Eliza moyo ulihisi mzito, alimwangalia mume wake na kutikisa kichwa, "Mbona huelewi?" Eliza alijisemea moyoni, hadi watoto nao hakuna aliye afadhali, nao wameanza kuiga tabia za baba yao. Na wakati Eliza alipokuwa anapiga magoti asubuhi kwa ajili ya maombi, walikuwa wakinungunika na kuvuta miguu, wakisema, "Mama, kwa nini tuombe kila siku, inachosha." Ila Eliza hakuacha kuomba hata walipomkunjia nyuso. Kila mara Eliza aliombea familia yake, akiomba Mungu awalinde. Lakini ndani ya moyo wake alitamani sana Bwana Masawe angeungana naye hata mara moja tu kwenye maombi ya pamoja. Basi nyumba ilijaa vicheko na msisimko wakati watoto wakizungumza juu ya watakachofanya kijijini. Bwana Masawe alitabasamu kwa furaha yao. Lakini Eliza alikaa kimya. Akiitazama familia yake, alishusha pumzi na kuomba kimya kimya. "Bwana, utulinde salama Pasaka hii." Siku za Pasaka zilizidi kusogea karibu. Familia haikujua kuwa kuna kitu kibaya kinawasubiri njiani. Kitu ambacho kingejaribu imani yao na kubadilisha maisha yao milele. Jioni moja, Bwana Masawe akiwa anatoka kazini, akili yake iliwaza juu ya safari yao ya kurudi kijijini kwa ajili ya Pasaka itakavyokuwa. Ila mbele yake alipokunja kona, alimuona bibi kizee amesimama kando ya barabara akimpungia mkono kuomba msaada, na kanga yake iliyokuwa imefungwa kiunoni mwake kwa nguvu, na alibeba kikapu kidogo mkononi. Basi Bwana Masawe alishuka chini na kusimama pembeni ya bibi Kiziyu. Alimuuliza, "Unaenda wapi?" Aliuliza huku akiinamia dirishani. Yule kikongwe akasema kwa sauti yake ya uchovu, "Naenda pale mtaa wa pili. Unaweza kunipeleka?" Basi Bwana Masawe akafungua mlango wa gari yake, na yule kikongwe alipanda kwenye gari akijiweka kimya kwenye siti. Muda ulipita, Bwana Masawe aliendesha kwa kimya. Sauti pekee iliyokuwa ikisikika ikitoka kwenye injini na mlio hafifu wa upepo ukitoka nje. Basi yule kikongwe alikohoa kidogo na kusema, "Mwanangu, samahani. Natumai hutakerwa na nitakachosema." Bwana Masawe alimtazama kwa mshangao. "Ni nini mama unataka kunieleza?" Basi mama kikongwe akashusha pumzi ndefu na kumwambia hivi, "Pasaka hii hutakiwi kusafiri kwenda kijijini kwako. Na ikibidi kuenda, basi wewe na familia yako lazima msali na mfunge kabla ya safari. Kuna hatari nimeonyeshwa iko mbele ya safari yenu." Basi maneno yake yalining'inia hewani mithili ya moshi. Bwana Masawe alicheka kicheko kikali kilichomfanya yule kikongwe kukunja uso.
Basi Bwana Masawe akamjibu yule kizee kwa dharau. Mama, unataka niwazuie familia yangu kwenda kijijini? Hilo haliwezekani, lazima waende kijijini. Hii siyo mara ya kwanza kusafiri kwa ajili ya Pasaka. Hakuna kitakachotokea, alisema huku akitikisa kichwa. Yule kikongwe akamtazama na macho yake meusi na mazito. Nimesema nilichokuja kusema. Kilichobaki ni kwako kuamua mwanangu. Walipofika anakoenda, Bwana Masawe alisimamisha gari. Na yule kikongwe akatoka nje, akamgeukia kwa mara ya mwisho. Asante kwa safari. Kumbuka maneno yangu, omba na funga ikibidi usiende kijijini Pasaka hii. Bwana Masawe akampungia huku akitabasamu, asante mama, kuwa makini. Huku akiendesha gari alijiwazia, kwa nini watu wanapenda kuwatisha wengine? Na alijiaminisha kuwa hakuna lolote. Yule kizee ni mshirikina tu. Na anajaribu kujifanya ana busara, ila hakuna kitachotokea. Ni siku mbili kabla ya Pasaka na nyumba ya Bwana Masawe ilikuwa imechangamka kwa furaha za watoto. Mabegi makubwa yalikuwa yamefungwa na kupangwa kwa mlango, yaliyojaa zawadi za nguo na vitafunio kwa ajili ya safari ndefu. Watoto nao wakicheza huku na huku. Walikuwa wakiongea juu ya maisha ya kijijini na furaha zote ambazo wangepata kwa binamu zao. Eliza alikuwa mtulivu kama siku zote. Kabla hawajaondoka aliwaita watu wote sebuleni. Tuombe kabla hatujaondoka, alisema sauti yake ya upole. Ila Bwana Masawe alimfokea mke wake Eliza. Una nini? Wewe na maombi kama tunaenda mwezini. Wakati tunaenda kijijini tu. Ngoja niende nikawashe gari, Bwana Masawe alisema huku akirusha mikono. Eliza alipumua kwa nguvu na kupiga magoti kusali peke yake na watoto. Alinong'ona kama kawaida yake, tuombe Mungu atulinde. Bwana na aiongoze familia yangu. Nje, Bwana Masawe akaingia kwenye kiti cha dereva. Akageuza ufunguo wa kuwasha gari na kusubiri kidogo. Lakini katika hali isiyo ya kawaida, gari likakataa kuwaka. Akajaribu tena na gari likanguruma kwa nguvu, lakini likagoma kuwaka. Ni nini hiki? Sasa Bwana Masawe alinung'unika. Akatoka nje akafungua boneti na kuitazama injini kama kwamba itaonesha tatizo. Akapiga waya kadhaa na kujaribu tena kuwasha, ila bado gari halikukubali kuwaka. Masawe alirudi ndani kumwambia Eliza, mbona gari haiwaki? Mimi sijui ina tatizo gani, alisema huku akikuna kichwa. Eliza akamtazama kwa utulivu kama siku zote. Labda Mungu hataki tuende, alisema kwa upole. Bwana Masawe alifoka. Acha kusema kwamba Mungu hataki tuende. Mungu ana uhusiano gani na injini ya gari? Subiri mimi nimwite fundi. Fundi akaja haraka na vifaa vyake. Akagonga huku na huku akiikagua gari. Baada ya dakika kadhaa akasimama na kutikisa kichwa. Oh, hii injini imegoma. Hii gari haiendi popote mpaka ibadilishwe injini. Basi haraka mdomo wa Bwana Masawe ulifunguka. Unajua niliendesha gari hii jana na haikuwa na tatizo lolote. Pamoja na hayo, fundi alishtuka. Wakati mwingine haya mambo yanatokea tu, Bwana Masawe. Basi Eliza alitabasamu kidogo na akajisemea, Mungu anajua kwa nini gari limegoma, alisema sauti yake ya upole. Lakini Bwana Masawe naye akaiga. Mungu anajua kwa nini gari limegoma, aliiga kwa kejeli. Sasa tutakaa hapa mpaka muda gani? Eliza hakusema kitu. Alimtazama tu Mumwik akirandaranda kama simba asiyetulia. Baada ya muda, Bwana Masawe alipiga makofi na kusema, lazima tutaenda kijijini. Tutaenda Ubungo kupanda mabasi ya Tilisho, tutachelewa lakini bado tutafika kijijini. Eliza akiwa amekunja uso, labda nisiende kabisa. Bwana Masawe akasema kwa upole, usianze tena Eliza. Baada ya hilo suala kukamilika, Mabegi yalipakiwa tena kwa ajili ya kupanda basi. Na watoto bado walishangilia tayari kwa safari. Lakini Eliza moyo ulikuwa mzito. Na aliomba kimya kimya, Bwana achukue udhibiti na atulinde. Hata hivyo, Bwana Masawe na familia yake hawakujua kwamba si kila mtu alifurahishwa na ziara zao za kila mwaka kwenda kijijini kwa ajili ya Pasaka. Basi katika kijiji cha Machame hewa ilikuwa tulivu. Lakini Mama Kimaro moyo wake ulikuwa umejaa chuki. Alikaa nje ya nyumba yake ya udongo akitazama barabarani, uso wake ukiwa umekunjana kwa chuki na uchungu. Kwa nini kila mwaka mke wa Masawe na watoto wao wanakuja kijijini na wanakuwa wenye furaha, wakati wanawe wanne hawakuweza kumudu kurudi nyumbani? Na wakirudi kula Pasaka ni wanakuja kwa baisikeli zilizochakaa au kwa miguu. Mama Kimaro alijisemea moyoni, mbona Masawe lazima aje kila Pasaka? Kisha aligugumia, moyo wake ulichemka kwa wivu. Na akaamua kuwa mwaka huu itakuwa tofauti. Lazima amkomeshe Masawe na familia yake ili wasije kijijini. Akamuita rafiki yake wa karibu, Mama Johni. Alisema kwa sauti yake ya chini, siwezi kuvumilia tena mwaka huu. Yule kijana na familia yake hatakuja hapa kuonyesha mali zao. Mama Johni, ambaye ulimi wake ulikuwa mkali kuliko kisu, aliitikia kwa kichwa, uko sahihi Mama Kimaro. Ni wakati wa kufanya jambo bila kupoteza muda. Mama Kimaro na Mama Johni waliingia ndani kabisa ya msitu walipokuwa wakiishi wachawi wa kijiji. Njia ilikuwa giza na miti iliyoinama chini. Walipofika kwenye kibanda cha mchawi, upepo wa baridi ukavuma kwa kasi. Walitambaa hadi alipo kiongozi wa wachawi. Alikuwa ni bibi kizee mwenye sura iliyokunjamana kama jani kavu. Aliwasalimia, mbona mmekuja? Sauti yake ilisikika kama radi. Mama Kimaro na Mama Johni walipiga magoti chini, vichwa vyao vikiwa wameviinamisha. Nahitaji msaada wenu, mwanangu wa kambo Masawe ni lazima asifike kijiji hiki. Mafanikio yake yamenitia aibu mimi na watoto wangu kwa muda mrefu sana. Wachawi walicheka. Kelele inayosikika ni kama kuvunja kioo, ni kwamba kiongozi wote alisema huku macho yake yanawaka. Walikusanyika karibu na sufuria inayobubujika na kimiminika kinene cheusi. Mmoja wa wachawi alihitaji apatiwe kipande cha kitambaa cha nguo ya Masawe. Mama Kimaro alikuwa ameleta kipande cha shati la Masawe aliloliacha kwenye Pasaka yake iliyopita. Aliongezea maneno ya kunung'unika, maneno ambayo yalizungusha hewa. Kiongozi wa wachawi aliinua mkono wake na chumba kikanyamaza. Hawataki fika kijiji hiki akiwa hai. Basi kiongozi wa wachawi alitangaza ajali mbaya itayowapata Masawe na familia yake huko barabarani. Mama Kimaro moyo ulijaa furaha. Alitoa hela kama malipo. Wachawi wakacheka huku wakiandaa ajali kubwa itayowapata Masawe na familia yake. Huku Mama Johni na Mama Kimaro akirudi nyumbani. Usiku ule uso wake umetulia, lakini moyo wake akiitafakari gari ya Masawe itakavyopata ajali mbaya na jinsi wanakijiji watakavyoomboleza. Hatimaye hakutakuwa na mtu wa kuwafunika wanawe. Tukirudi mjini mapema asubuhi iliyofuata, Bwana Masawe na familia yake walipofika Ubungo, eneo hilo lilikuwa na shughuli nyingi, huku wapiga debe walikuwa wakipiga kelele na kuuza maji, mahindi, mikate na samaki. Watoto waling'ang'ania mifuko yao na furaha yao iliongezeka walipokuwa wakitazama mabasi yakiwa yamepakia mizigo. Bwana Masawe akiwa ameshika tiketi, aliongoza familia yake kwenye basi. Halikuwa zuri kama gari lao, lakini lingewafikisha kijijini. Walipotulia kwenye viti vyao, sauti ya Eliza ilisikika, tafadhali tuombe kabla ya safari kuanza.
Akasimama na kuwatazama abiria, na baadhi ya watu walitikisa kichwa na kufumba macho, huku wengine wakimpuuza. Uso wa Bwana Masawe ulibadilika na kuwa mwekundu kwa aibu. Eliza, kaa chini, umezoea kuniitia aibu. Huu ni usafiri wa umma, sio wa kanisani. Lakini Eliza hakusikia, alifumba macho yake na sauti yake imara na thabiti. Bwana utulinde safari hii, funika basi hili na kila mtu ndani yake, amen amen. Baadhi ya abiria walinung'unika huku wengine wakitumbua macho. Bwana Masawe alitikisa kichwa huku akigugumia atabadili basi. Muda si mrefu basi lilitia moto na kuondoka mjini taratibu. Kwa mbali watoto walipiga stori na kucheka, wakionyeshana miti pembeni ya barabara. Bwana Masawe bila ya kutetereka alianza kusinzia, kichwa chake akiegemeza dirishani kwa muda. Kila kitu kilikuwa shwari, barabara ilikuwa imenyooka na sauti za chini chini zilisikika. Injini ilijaa hewa, lakini walipokaribia katikati ya safari yao, mambo yalibadilika. Ghafla sauti ya dereva ikakata. Breki, breki, breki haifanyi kazi. Alipiga kelele, mikono yake ikishika usukani kwa nguvu. Hofu ilizuka ndani ya basi, abiria wakipiga kelele, huku wote wakianza kuyumba yumba. Basi likihama kutoka upande mmoja wa barabara hadi mwingine. Eliza aliwafunga watoto wake midomo yao huku akisonga mbele kwa sala ya kimya kimya. Lori la kubebea mafuta likikaribia kwa kasi kubwa barabarani. Dereva alijitahidi kulidhibiti basi hilo lakini hakufanikiwa. Basi lilikimbia kuelekea kwenye tanki. Sauti ya matairi yaliyokuwa yakienda kwa kasi na mayowe ya kutisha yaliyojaa hewani. Katika muda huo, sauti ya Eliza ilikuwa juu, huku akilia, "Bwana tuokoe, Bwana tuokoe." Basi lile liligongana na tanki la chuma lililovunjwa kioo na kupasuliwa. Kila mtu alinyamaza kwa muda, na hakuna aliyejua bado ni nani aliyenusurika. Habari za ajali hiyo zilienea kwa kasi mithili ya moto mkali unaopeperushwa na upepo. Habari zilifika katika kijiji cha Bwana Masawe. Kabla ya jua kuzama, watu walikusanyika na kupeana taarifa, huku wakitikisa vichwa, umesikia Masawe na familia yake wamepata ajali mbaya sana. Mama Kimaro alisikia habari hizo. Basi alijiangusha chini huku akilia kwa sauti ya juu kabisa, akigaragara na akiruka huku na huku akijipiga kifua. E, mwanangu wa kambo Kimaro na watoto wake wamefanya nini? Hawakustahili hili. Alilia na sauti yake iliyopanda ili wote wasikie. Lakini ndani ya moyo wake alisikia furaha na alicheka. Alifikiri mpango wake umefanya kazi. Sasa hakuna atakayekuja kuwafunika wanangu, alijiambia moyoni, na machozi yake ya kinafiki. Kwenye ajali hatimaye msaada ulifika. Eliza na watoto wake walikutwa wako salama bila kuguswa, hawana hata mchubuko au mkwaruzo ulioweka alama kwenye ngozi yao. Ilikuwa kana kwamba mkono usioonekana ulikuwa umewakinga na madhara Bwana. Ila Bwana Masawe hata hivyo hakubahatika kuwa mzima. Alikaa siti ya mbele, hivyo ajali ilikamkandamiza miguu yake. Alikuwa hai lakini miguu ilikuwa imetoka. Waokoaji walimkimbiza hospitali na familia yake ikifuatilia kwa karibu. Mioyo yao ilikuwa mizito, lakini walishukuru bado alikuwa anapumua. Hospitalini Eliza alipiga magoti pembeni ya kitanda cha mumewe na watoto wake walimkumbatia. Aliomba huku machozi yakimlengalenga, Bwana ulituepusha na ajali, tafadhali usichukue uhai wa mume wangu, mwache aondoke. Majeraha ya Bwana Masawe yalikuwa makubwa sana, na madaktari walifanya kazi usiku kucha kumuokoa. Asubuhi aliamka akiwa mnyonge lakini akiwa hai. Taarifa za kuokoka kwake zilienea, na moyo wa Eliza ulijaa shukrani. Siku hiyo bibi kikongwe alimtokea tena Bwana Masawe. Alikuja ndani ya chumba cha hospitali. Hatua zake zilikuwa za taratibu, lakini uwepo wake ulikuwa na nguvu. Alisimama pembeni ya kitanda chake na kumuuliza, "Unanikumbuka?" aliuliza. Bwana Masawe akaitikia kwa unyonge, "Ndiyo mama." Kikongwe alikaa chini na kuanza kuongea, "Nilikuambia usiende kijijini Pasaka hii. Huyu mkeo alikuonya uombe na ufunge, lakini hukusikiliza." Akatikisa kichwa, sauti yake laini lakini thabiti. "Laiti isingekuwa maombi ya mkeo, wewe na watoto wako ungekwisha kufa." Sasa Bwana Masawe, macho yalijawa na machozi, alimtazama Eliza aliyesimama kimya, mikono yake ikiwa imeshikana. Kikongwe aliendelea, "Na mama yako wa kambo, Mama Kimaro, na wachawi wa kijiji walipanga uovu huu. Walikuroga, lakini Mungu ni mkuu kuliko mipango yao. Ni maombi ya mkeo ndiyo yamejenga ngao karibu na familia yako." Bwana Masawe alidondosha machozi yake yakitiririka bure. "Nilikuwa mpumbavu," alisema sauti yake ikitetemeka. "Sikusikia na sikuomba." Yule kikongwe akaweka mkono juu ya bega lake, "Hili liwe fundisho. Kamwe usidharau nguvu ya maombi. Kamwe usipuuze maonyo ya Mungu." Toka siku hiyo Bwana Masawe alibadilika. Na mara baada ya kuruhusiwa kutoka hospitali, akawa mtu mpya. Kila siku asubuhi alikuwa wa kwanza kuita familia yake kwa ajili ya maombi, akipiga magoti kando ya Eliza na kumshukuru Mungu kwa rehema zake. Siku za Jumapili alikuwa kila mara wa kwanza kanisani, sauti yake kuwa kubwa zaidi wakati wa ibada. Kule kijijini, Bwana Masawe hakurudi kwa Pasaka tena. Kumbukumbu ya kilichotokea ilitokea na ujuzi wa usaliti wa mama yake wa kambo ulimfanya awe mbali. Hata miaka kadhaa baadaye, Mama Kimaro alifariki dunia, ambapo alitembelea kijijini tena, safari hii kwa moyo wa unyenyekevu na roho ya shukrani. Hadithi ya ajali ya Bwana Masawe na kunusurika kwa miujiza ilienea mbali na ikawa fundisho kwa wengi, kukumbusha kuwa maombi ni silaha kali dhidi ya hatari zisizotarajiwa, na kwamba si kila mtu anafurahia mafanikio yako. Je, umejifunza nini kutoka kwenye simulizi hii? Mimi naitwa Maria. Kama umependa simulizi hii, naomba usubscribe, ulike na ukomenti kwenye video yangu. Asanteni.